فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Arafa ya kisimamo inakuwa haifai hapa. Naam, karibu sana Sheikh.
Kwamba inakuwa ni siku ya sikukuu kwa wengine.
Naam, inakuwa ni siku ya sikukuu.
Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Yaltabisu al-amru ala ba'd an-nasi wala yufarriquna baina al-makani waz-zamani.
Naam.
Wa hadha huwa asasu al-khata'i fi al-fahmi fi al-fatwa wash-shar'i. Jawabu ni kwamba tatizo kubwa ni kwamba mara nyingi watu wanakosea, wanashindwa kutofautisha baina ya wakati na sehemu.
Naam, naam.
Tukizungumzia swala la Arafa, Arafa kuna maana mbili tofauti. Kuna Arafa kwa maana sehemu, pahala, na ikitajwa Arafa katika historia ya Uislamu na katika ibada kwamba sehemu inaitwa Arafa, hata ingekuwa kuna Arafa sehemu nyingine bado itakuwa katika ibada, haitokuwa Arafa inakusudiwa ni sehemu nyingine zaidi ya Maka, kwa kuzingatia sehemu.
Ndiyo.
Tunao msikiti Arafa hapo Unguja, mfano Masjid Arafa haiko Maka mfano lakini jina lipo kwamba ni Arafa.
Lakini haiko Maka. Naam, naam.
Na pengine kuna watu wanaitwa Arafa, huenda ewa akaitwa Arafa wengi tu, lakini haina maana kwamba yeye ndio siku ile tunaofunga sisi au yeye ni pahala pale tunapokwenda kufanya ibada hii, ni jina.
Naam, wengi tu, wengi tu. Ni jina tu.
Sasa ikiwa Arafa kwa maana ya pahala, hakuna isipokuwa Maka, na ikiwa Arafa kwa maana ya siku, basi ni siku mwezi 9, siku ya 9 katika mfungo wa tatu.
Naam, naam.
Kwa maana hiyo siku inaweza kutofautiana, kwa kuwa siku kila pahala kuna siku na masaa inatofautiana na pahala pengine.
Naam.
Inaweza kuwa siku ni moja katika upande wa jina la siku, kwamba leo Jumatatu mfano, dunia nzima Jumatatu, lakini huenda kuna wengine saizi wameshaingia wao ni usiku wa sana, wameingia Jumanne tayari kwa usiku wao.
Naam, bila shaka. Naam, naam, bila shaka.
Wengine pengine bado wamelala, wako katika Jumapili kuamkia Jumatatu. Kwa hiyo kuna ikhtilafu ya siku lazima, kutokana na ikhtilafu ya masaa.
Allah.
Kwa maana hiyo khulasa ni kwamba tunapozungumzia saumu ya siku ya Arafa, tunazungumzia saumu ya siku ya mwezi 9, sio saumu ya Maka.
Naam.
Hakuna saumu ya Maka. Saumu ya Maka ni kwa watu wa Maka, kwa kuwa wako Maka, na saumu ya Arafa kwa sisi ni kwa mujibu wa mwandamo wetu katika nchi yetu.
Naam, naam.
Kwa maana hiyo hakuna tatizo lolote kufunga siku ambayo itakuwa ni ya pili baada ya wale kusimama kule wakiwa Maka.
Kusimama.
Kama ilivyokuwa watu wa Maka, ingekuwa sisi mfano ni mwezi 9 kwetu sisi, wao ni 8, hawatosimama kwa sababu sisi tuko mwezi 9.
Naam, naam.
Sasa watu wanaangalia kwa kule ni kibla, kule ni hivi, sawa ni kibla, naam, lakini kibla ni jambo la ibada ya swala, na hii ya Arafa ni ibada inakwenda kwa mujibu wa mandamo kwa siku.
Naam, naam.
Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, ahilla, miandamo, vitu tofauti.
Naam.
Kama ilivyokuwa sala pia haiwezi kuwa adhuhuri, mfano adhuhuri ya Saudi Arabia ndio adhuhuri ya Oman mfano, au adhuhuri ya Algeria, adhuhuri ya Marekani, haiwezi kuwa vile.
Naam, naam.
Na ndio maana kwa ufupi sana maulama hata wa Makka pale pale Saudi Arabia, mji mtukufu wa Makka, wametoa fatwa ya kwamba kila watu wafuate mwandamo wa nchi yao, hata katika hii ya Arafa.
Naam. Naam, naam.
Mmoja katika hao pia ni Sheikh Muhammad ibn Salih ibn Uthaymin al-Uthaymin,
Naam, naam.
mwanachuoni mkubwa huu katika madhhabi ya Salafi au madhhabi ya Hanbali kwa lugha nyingine. Ameelezea pia katika fatwa zake Majmuu al-Fatawa. Ukienda katika kitabu cha Dr. Mahmud ile Abu Ammar Mahmud al-Misri kinachoitwa Fatawa Nasi, Fatawa sio Fatawa Muasira, ameelezea akataja mpaka ile siku ya Arafa ikitofautiana baina ya mji wa Maka na nchi nyingine, basi watu wafuate nchi yao kwa mujibu wa mandamo wao.
Naam, naam.
Kwa hivyo hakuna tatizo kufunga siku ya Arafa mwezi 9 sisi Unguja, kwa mujibu wa tarehe yetu sisi na mujibu wa wakati wetu sisi, kama itavyokuwa mfano kwa kule upande wa nchi mfano ya Maka, wametangulia wao siku moja kwa mujibu wa tarehe zao na mwandamo wao mbali.
Naam. Ndiyo. Naam, naam.
Ikifika wao siku ya mwezi 9 kule, sitakuwa mwezi 8 huku.
Naam, bila shaka.
Kwa hivyo wao watakuwa wana siku ya Arafa mwezi 9 kwa kule kwao, watakwenda katika Arafa yao kule kwa sababu ni mwezi 9. Ingelikuwa 8 singekwenda wao.
Naam, naam.
Kwa kuwa wako kule wao watakwenda kwa sababu wao wako kule.
Lakini sisi hatuko kule, tunafuata mwandamo katika taratibu ya nchi, na hiyo ndio sheria na hadithi zimethibiti hivyo kupitia Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, kupitia hadithi ya Kuraib alipotoka Sham kurudi katika mji wa Madina.
Katika nchi yetu. Naam. Mm. Mm. Mm.
Na hii ndio fatwa ya maulama wengi, wala sidanganyike watu kwamba lazima kufuata kule, hapana.
Naam. Mm.
Hata fatawa za maulama allajna daima, kamati kuu ya fatwa au kamati ile komiti ya fatwa ya Maka Mukarrama inaongozwa na mufti wa Saudi Arabia Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah al-Sheikh na wengineo pia katika maulama wametoa fatwa hiyo ya wazi kabisa kwamba kila watu wafuate mwandamo wa nchi yao.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Na Sheikh Muhammad Abdurrahman al-Arifi, mwanachuoni mkubwa huyu pia naye katika watu au maulama wa Maka Mukarrama, alitembelea Tanzania hapa na miaka ya nyuma kidogo, na kauli swala kama hilo pia akiwa Dar es Salaam, na akajibu vile vile taban, na ndio fatwa sahihi.
Mm. Naam, naam. Ala. Mm. Akalitolea fatwa ile ile. Mm.
Na akasema pia kwamba anawashauri kwamba midhali katika nchi kuna mufti, basi watu wafuate kauli ya mufti mkuu wa nchi, na ndio fatwa ilivyo.
Ah. Mm. Mm. Naam, naam.
Sasa kikiuka mtu fatwa ya mufti ni fatwa yake mwenyewe, atabeba dhamana ya fatwa yake mwenyewe kwa mujibu atavyochukua.
Mm. Mm.
Hatusemi kwamba ni haramu kufuata nchi nyingine, ni masuala ya ikhtilafu, lakini aula na bora zaidi ni kufuata mwandamo wa nchi yako, na hivyo ndivyo mafundisho ya Mtume sallallahu kuja vile kupitia hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma.
Naam. Mm. Mm. Allah. Mm.
Kwa hivyo hakuna haramu kufunga siku ya mwezi 9 yetu sisi, ambayo kule itakuwa ni 10 kwa wao.
Mm. Itakuwa ni 10. Naam.
Ewa, kwa hivyo lahum iduhum wala iduna, wao wana idi yao na sisi tuna idi yetu, kawaida tu.
Eh, naam, naam.
Wallahu ta'ala alam.